Vitu zingine ukizipata unaambia mwenzako, si ndio?
Mhm. Na shida?
So kuna text nimepata hapa.
Mm.
Hi Baba Jian akasema hi to mambo dia, niko fiti sana. Huyo mtu akasema kwani bado hajaenda?
Mm.
Baba Jian akasema,
Babe, masaa usichelewe sana.
Wewe hebu nyamaza kwanza.
Baba Jian akasema anaenda but leo hatutakupea amani, hautatulia kwanza venye hicho kibibi chako kimeenda, tutakudinya hadi ushangae.
Kwani mko na shida?
Kwani ni wangapi?
Ah, atanidinya babe aje.
Kwani huambiangi mimi ndio nimekuweka?
We, hizi ndio mambo unafurahi ukiniletea hizi maneno.
Oh, so wanakugozea kwa nyumba yangu. Hiyo wanakugozea kwa nyumba yangu.
Mi sasa nimefanya nini bro?
Hebu angalia kenye bibi yangu babe twende.
Hebu achana mimi. Wanakugozea kwa nyumba yangu. Si
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
I just want to wish that today nitapatana na, if I can find a loyal couple. Hii 5K nimezunguka nayo sana. Hmm? Watu mbona mko loyal huko nje? Hii 5K mnataka nishinde nikizurura nayo, Mungu wangu. Let's do this. Kaya, Mungu, asante kwa kunijibu maombi.
Sawa.
Hai, habari zenu?
Poa.
Niwaulize kwa hii place kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Oh, bedsitter unaweza enda hivi.
Hebu babe ongea. Hello?
Unaweza enda hivi.
Ah.
Yes.
Hivi hapa mbele utapata kuna bedsitter hapo hapo next pia
Oh, hapana. Sahi tu.
Kwa hii line wana zinakwanga how much?
kunazo.
Juu hii line napata zenye ziko ni
Oh, 6, 5, 7, 7 to 8 hapo.
Babe.
I think hii line it's a bit affordable.
Suzu anauliza kama tumefika.
Eh, eh, tuko karibu, mwambie tuko karibu.
Asante. And also madam, mi naitwa Susan, nafanya kazi na Eastern TV Extra na leo niko kwa street nikiomba
Eh, eh.
Babe, ni nini?
subscribers. Hata ukiangalia huko mbele tuna record.
Sasa tunasikiza kidogo babe. Oh, tuna record.
Ah, wako na hadi kamera.
Oh, mambo.
Tunaomba subscribers. Poa.
Naitwa Eva.
Eva, and you?
Ah, mimi naitwa Edu.
Edu. So Edu and Eva, leo niko kwa street naomba subscribers. Mnaweza subscribe kwa YouTube channel yetu.
Wow, tuwezi mind.
Thank you so much.
Kidogo kidogo tunakam. Eh.
Eastern TV Extra.
Ah, ah,
Sasa tuchukue muda wingi, naona ni kama mko na haraka.
ah.
Unasema ati unasema aje madam?
Sawa.
Uko uh-huh.
Ukiingia YouTube channel, u search Eastern TV Extra,
Mm.
Uh-huh.
utatupata huko, mwangalie kazi yenye nafanya, mlike, msubscribe,
Ah. Mm.
Sasa
mcomment bado.
Oh, ina shida tutaingia.
alafu what are we benefiting from this?
Si mnani support tu.
Oh, you just want us to support you.
Ai, babe na wewe benefit.
Yeah, support tu. Naomba tu subscribers. Nataka kujijenga. Mnaona mimi ni ume search kwa simu yako
Oya hatuwezi mind to subscribe. Mm. Ati umesema ni
Babe, watu wako kwa kamera na wanataka
Eastern TV Extra.
Instant TV.
tuanze tu kusubscribe vitu.
Haina shida, haina shida. Like hatuwezi mind kuna mazuri yoyote.
Umesema naitwa Evans?
Naitwa Edward.
Edu.
Eh, short form yake ni Edu.
Oh,
Usikuwe mgumu, hata nisubscribe tafadhali.
Asikuwe mgumu. Umesha subscribe babe.
eh, haina shida. Like do we gain anything from this?
Ati inajiita aje?
Eastern TV Extra.
Eastern TV Extra.
Kunisubscribia tu, alafu mcomment hapo mseme tulimit na nyinyi.
Oh, oh, sawa, sawa.
That is all what you want from us.
That's all I want from you guys. Na kitu ingine ningetaka kujua, are you friends ama nyinyi ni couples?
Hmm?
Ah, married couples.
Then you're the right people I've been looking for.
Wait a minute.
Kwa hii Extra TV tunafanyanga vitu za couples, ni vitu za watu wanapendana.
Ah, naiona hapa. Mm.
Oh, ah, nimeona hapa mambo ya
Ah.
Si unaona hata nyinyi mtajipata hapo.
couples.
Si umesema nyinyi you are couple?
Eh, married couples. As ni bwana yangu.
For long time, long term, long term married couples.
This is their husband. Then okay, si nimeambia tunafanya challenge.
Ay, babe.
Long term married couples.
So hii challenge nimewaambia, if I find you, tukifanya ka challenge kidogo nipata mko loyal, nawapea 5K kama
Ah. Mm. Wow.
Challenge.
zawadi.
What challenge?
Challenge tu kidogo.
Sikatai.
Hatuwezi mind hiyo challenge.
Hamwezi
Kaa
Sawa, ngoja ngoja babe,
mind.
tutawezana.
babe ngoja.
Challenge.
Challenge kama aina gani hiyo tunapatia 5000?
So challenge yenye nataka kufanya na nyinyi ni you guys, you said you are married, si ndio?
Yes. Mm. Tuko na mtoto.
How mumekuwa married for how long?
Okay, tumekuwa married like from 2016,
Miaka mingi. Miaka mingi.
What?
9 years.
Eh, 10, ni 10 ama ni 9 my
9 years. Naweza weka mic?
Eh,
Hiyo pesa nawatumia.
10 years or 9 years?
ah,
Ah, 9 years. 2016.
mm.
9.
Kwani ni 10? Kwani kuna kwingine kuko 10?
Tuko 2025 babe na wewe.
Hapana. Kwa 2025, lakini unajua inaisha, imebakisha miezi kidogo tu iishe.
Ni kweli.
Eh.
So tunaweza songa pale mbele
9.
Sasa tuko kwa live kwa kamera.
kidogo.
Oh.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Tunawarekodi sasa hivi, hata ukiingia Eastern TV Extra mtajiona hapo.
Ati acha hizo.
Hatuwezi mind.
Ah.
Ukweli.
Oh,
So when you're
Okay.
sawa. Yeah.
home, make sure you subscribe.
Let me act like I'm on TV now.
You're on TV. So you guys, you said you have been married for how long? 9 years.
9 9 years.
9 years, yeah.
9 years.
Eh.
How did you guys meet?
Ah.
Mlimitaje? Nani alinoki mwingine wa kwanza? Tusonge hapa mbele.
Ah,
Tutoke kwa barabara.
hiyo story ni mrefu bwana.
Nataka kusikia short and
We have a long story behind our love.
Okay, naweza sema we met tulikuwa tunafanya kwa super, si mbali, tulikuwa tunafanya tu Naivas hapa 45.
tusimame hapa.
Hapo ndo tulijuania.
Kwa supermarket.
So like ikakaa mi nikapata job ingine ya salon nikaacha huyu. So alikuwaga tu tuna meet hivyo kama mabeshte, ikaenda hivyo tukajipata tu tuna date. So like tulidate like for hatukudate sana for one year, tukaanza kukaa pamoja.
Wow.
So I got pregnant 2018. Sasa mtu yetu ako
Lakini actually yeye ndo alianza kunikatia, sio mimi nilianza kumkatia.
Kaibe, mimi naanza kukatia.
Sio mimi nilianza kumkatia.
Hata kuchoma, wewe ndio ulianza.
Sio mimi sikuanza kumkatia.
For sake babe.
Yeye ndo alianza kunisumbua, nikaona ah, by the way she's a cute chick na sikuwa na wife.
Sema ulikuwa umeshapenda. Sema ulikuwa
Ukaona wacha nipite nayo.
Nikaona wacha nipite nayo, but kuongea ukweli
umependa.
Songa kwa barabara, songa kwa barabara.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Guy, aki baby.
Yeah.
Bye.
Ngoja.
Sema tulikuwa tushapendana. Like, sasa hii itakatia.
Bana. This chick.
Unaweza songa hivi. Mnakaa vizuri, nataka tuwaone vizuri. So umesema usikae kwa barabara sana.
Ah, hata si ni?
Umesema you said yeah? Umesema unaitwa nani?
Ah, she's Eva.
Mimi naitwa Eva.
Eva ndiye alikuwa prophet wa kwanza.
Babe, for sure, yani unaweza sema hivyo mbele ya udembeshte yetu.
Yeah, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Yeah,
Hapana.
nakumbuka hadi kahawa nilikuwa nataka kumbaia wa kwanza, yeye ndo alikuja na hiyo proposal wa kwanza. Kakuja design za hey babe, hata si babe, alikuja Edu.
So uko sure uko umenikufia at first, so did I force ama ilikuja?
Okay, ni mimi lakini mi, si hakuforce.
Yeah.
Hakuforce, but yeye nilikuwa nimekumezea.
So ulikuwa unanipenda from the start.
So nyinyi wawili mlikatiana.
Ah, babe.
But at the
Eh.
Tuseme hivyo.
end unajua ni mapenzi ilifanya mtu kitu kimoja.
Eh.
So those 9 years, Bwana Edu, kaa vizuri, tunataka kukuona mnakaa vizuri.
Ah.
Mbona mnajificha?
Ah, asante.
Hapana, hatujifichi. Ah, unajua sijazoea hii mambo ya kamera. Sasa mimi nakaa nasahau.
Sasa saa hii kwa live on TV nataka ukae vizuri watu wakuone.
Ah, watu wanione. Mimi nakaa nikisahau.
The Edus family.
Thank you.
So you said you've been married for 9 years. Are you
Yeah.
Yes.
blessed with the baby ama mko kwa mpangilio?
Ah, kona kamoja.
Yes. Kaboy.
You have a boy.
Twajian.
And how old?
7.
7 years.
Mm.
Congratulations. Are
7 years.
Thank you.
you planning to have how many kids?
Like, si sahi maisha iko tu poa, wengine kaa wawili hivi,
Babe. Lakini mimi nilikuwa nataka tuwili tumalizie hapo. Tuongezee tuwili.
Madam amesema watatu.
watatu tukipata pesa.
Ah, mimi nilikuwa nataka sasa, unaona kaka kamoja tukaongezee sister.
Mm.
Basi.
Sawa, haina vile atataka, mi niko sawa.
Tumalize manze Ruto, manze ya uchumi jo. Uchumi inanipeleka.
Uchumi haikubali. Okay, tuseme
Ah.
Ah.
mambo ingekuwa fiti ungetaka wangapi?
Lakini hata mambo ingekuwa fiti hapana, wawili wako sawa.
Wawili.
Inatakaga
Ni mambo
Sawa, mi niko poa,
unajua
ya Mungu na bado mambo yenu, si ndio?
niko poa.
as long as yeye ako sawa, hata mimi niko sawa.
Eh, niko tu sawa.
Wawili wako sawa.
Mm.
Okay, so the Edus family mko mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Okay, ananizindikisha
Tumetoka kwa nyumba.
Mkienda wapi?
Ninamzindikisha.
As in?
Napana anaenda.
Si umesema ni your wife tena mnazidikisha?
Si ana travel. She's traveling.
Oh.
ndo shago, naenda kuchukua mtoi ako kwa madhe, naenda kumchukua juu shule zimefunguliwa.
Si unaona ako na mabaga hapa.
Eh, so like bakabaga hapo ndo nipakie tungo twake.
Shule ni next, ni kesho kutwa.
Eh, eh.
Oh, okay, sawa. So ni kutravel na travel.
Yeah.
Mtu wako akasema wacha nifikishe.
Anizindikishe, lazima nifikishe stage.
Mapenzi.
Mpaka nimfikishe niache amepanda gari. Mpaka nimfikishe niache amepanda gari.
Ati juu siwezi enda peke yangu.
Nisisikiage anaweza enda, lakini nataka kujua yenyewe amepanda gari akiwa safe, ameenda.
Mapenzi huko bado ni moto. Siri ni gani? Eva, mimi nataka kujua the secret behind the smiling face. Keep smile.
Okay.
Commenting hiyo, eh?
Ni
Hata tuseme tu ni trust, like mi namtrust mtu wangu.
bas.
Kwa hizo 9 years tumekonga tu tuko na panda shuka, lakini we always together, we stick together no matter the ups and downs, tuko tu pamoja.
She's my best friend, I'm his best friend.
Wow. Hizo panda shuka ni gani kwa kina ndoa? Ningetaka kujua ni panda shuka gani hizo.
Okay. Hata tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiangwa na wazazi wetu marriage is not a bed of roses. Kuna kwaga tu na zile, si unajua, challenges, financial challenges.
Wewe unajua, I'm so sorry for kwa kuuliza swali juu unaona huko si uko na mkatoi?
Eh, niko na mtoto.
Sasa unataka kuniambia ati inakuwaga tu ni raha hivyo? Hata wewe watu wako na watoto mpaka wako hizo ma ups and downs. Kwanza pale kuko na ka offspring mpaka kukue kuko na ups and downs.
Unajua mi I'm asking in a way watu wenye wako kwa kina ndoa.
Utakuja upate Well, oh, you're not in.
Tusiongee hiyo.
Ah, sawa, like sisi si tuko kwa ndoa tutasema siri ni kuvumiliana.
Ah, sawa sawa.
Purpose ya marriage ni love, mvumilie, patience, as in na challenges of which kwa life hakukosangi challenges.
What are those kind of ni challenges gani huwa mna face?
Haya, challenge ya kwanza sometimes unapata hakuna doo, tuko chini, lazima tuko
Ah, Halo. Eh, dakika tu 2 tunakaa.
Hey, babe, hao ni kina nani wanashinda wakikupigia simu kwa nini uniambie?
Hapana, si ni Jonte. Ni Jonte ananiuliza kwani rada hatuendi kuchoma kimoja.
So mwambie unanifikisha stage alafu urudi ama?
Sasa si unajua tukitoka kwa hao bado tulikuwa tumeongea naye nikamwambia dakika 10.
Sasa ndo maana kwani unamwambia mara ngapi? Juu ushamwambia bado anapiga ama?
Ni hivyo, ni hivyo babe, si ni Jonte. Eh.
Twende basi sasa twende.
So Eva, si vile tu nimewambia dakika tu 2. Sasa ona ni 1 minute to go.
Oh, oh like oh, juu nafaa kwa
Ni vile ningetaka kujua those kind of sitawaweka.
sawa.
But nakuongeza 5K itakuboost mahali na ununulie mtoto anaita nani?
Oh, thank you.
Hapa bado
Uko sure hiyo 5K?
Kai mwadhani.
Nionyeshe. Juu najua bado time inaenda.
na haraka babe, utafika Nyeri leo hii.
Ah, sawa, sawa.
Ni ukweli?
Hiyo 5K iko.
Nimeona iko, iko.
Ah, ah.
So mi vile tu Eva, nilikuwa nataka kujua those kind of challenges huwa mna face na how do you overcome these challenges?
So like mi hazi yangu au penda ball au enda kuwatch ball. Sometimes tunaweza kuwa tumeongea anafaa kuwa kwa nyumba by saa 7. Sometimes anafika kwa nyumba saa 9, hainifurahishangi juu nilishapika, nimetoka job, nimechoka na mgoja. Sometimes tu argue. Hata tunaweza kaa kwa nyumba wiki nzima.
Ah, lakini nikichelewa nikisema naenda kuwatch ball, tunakuwaga kwa nisha kuambia hadi na kutextigi leo naenda kuwatch ball. Sawa.
Unajua kuna saa unanikasirishanga babe, unaweza sema unakuja saa 6, unakuja saa 9, hatukuwa tumeongea uko umelewa, nakuja akiwa mlevi, lakini as long as tu kuna ile love, mi humpenda, so mi humuelewa. Jora anaanga mambo mingi, yeye haja yake tu ni mabeshte kujibamba. Haya, challenge ingine, sometimes unajua tu financial nini hizo, yani mashida tu, sometimes sina job, yeye ana job, tunafaa kulipa rent, tunafaa kukulia, tunafaa tu tulee mtoto wetu pia yeye asome.
So mwambie kwanza karibu aniache juu ya kufutwa kazi.
Challenges tu ziko mob, babe. Ti karibu nikuache.
Karibu aniache juu ya kufutwa kazi. Hata ni bahati tu nilirudi kazi.
Uko sure karibu nikuache babe?
Babe, babe, sorry.
Mi sikuwa nakuacha ati kwa sababu ndo navutwa kazi. Juu ulikuwa umeanza hadi kushikana na bad company, wase wakusaidii kwa hii life.
Hapana, sasa si wewe unanionyesha mambo ya do na si kuona.
Ati kila saa unaniambia ati Morio sijui anakuita sijui akubuyie hivi. Mi sitaki hizo. Kama si Morio akuitie job, najua ameenda job.
Lakini babe, ukweli wa maneno kama singekuwa na hiyo do.
Uko sure ni do imefanya niko
Unataka kusema ni pesa imefanya mkwe na yeye?
Hapana, kuna hii time nilikuwa na feel, hii time nilifutwa job mwaka almost 2 years ago. Hii mwaka nilifutwa job. Mbona ni aje ulinitania cold hivyo? Why did you get so cold on me?
Ah, baby, hizo siku zote hujaisema umekuja kusemea hapa. So hiyo time ilikuwa imenibo juu as a man hakuna venye unaweza kosa tu job na kila siku uko kwa bed babe.
Eh, silinishikaga.
Mi naenda kuuza matunda na mocha kwa nyumba, unaona? Nazungusha matunda na mocha tu kama hakuna job, hakuna job. So ilifika place nikaona talea mtoi na nilee mtu mzima.
Lakini mimi si ndio baby daddy.
It's either uamke uende, kama tusaidiani wacha tuachane. Juu hata love, you can't eat love, si ndio?
Ah,
Eh, si ati sikupendi babe, hadi wewe unajua nakupenda sana, lakini hizo
najua lakini sasa
So it's like you are pushing him ajitume.
stori za kukosa do, ajitume at least tulee mtoi, unaona mtoi agrow.
Hata kama ni 10 bob atapata. Okay, yeah, I get it.
Eh.
Wow. So, mom,
Eh?
okay, umejisikilia maneno.
the last one, ningetaka uangalie ile kamera, you advise a young girl mwenye anataka kuolewa Ana plan kufanya wedding. Advise that young girl. Mwambie kwa kina ndoa kuko aje.
Okay.
Angalia kamera.
Oh, vile mi naweza advise dem anataka kuolewa, usi let go huo chali unapenda. Pendaneni, na kama ni kuoana, muone kama mna feel you're the right for each other, mnafaa tu kuwa pamoja. Lakini pia kwa ndoa kuna challenges. Usidhani ati kwa kina ndoa ni kuzuri sana tena juu hakuna kitu tamu kama mapenzi, lakini challenges ziko tena mob sana. So kama we uko hapo utafight hizo challenges ni sawa.
True.
Unaona?
True.
Usi give up juu kama sometimes tu kuwa poa, unapata kama ni bills zetu tumelipa.
Very true.
Sometimes tunaendanga hizo bills hatujalipa. So kwa kina ndoa ni kupoa, kademu kwa hapo unaweza tamani kuolewa, si kubaya as long as kuvumiliana.
So
Wewe ukiona ni kama mambo imeanza kukaa si poa, we vumilia juu kila kitu you take time as in.
babe, waambie wagomba nao ndio wapenda nao.
Ndio wapenda nao.
Mr. Evans, hata ningetaka you advise a young boy chali mwenye ako hapa anataka kuoa, ungetaka kumwambia nini kwa kina ndoa kuko aje?
Okay, mi ningesema mambo ya ndoa, machali waache kuogopa ndoa. We kama we ni chali na unaweza jituma na unajua kujituma, we piga mboka, chukua mutu, anzeni familia juu hii life ni kujituma tu na kukuwa na kitu unadu, sawa? Usikae tu hapo hivyo, anzia na hako ka kitu kadogo. Kila kitu itajiweka hata na alafu first and foremost put God first.
Wow. That is the secret. Na mnakaa vizuri sana.
That's my husband. Thank you.
Nyinyi hata si wawili wanakuja sasa.
Walai.
Wako kwa njia hii.
Ati
Bora pesa ikuwe pia kwa njia juu mashida.
bora kichele. Wewe nataka
Beba hapo kwa kichele sana, kwa kujituma, kujituma ni constant.
bas na mimi ndio maana nataka hii tumbo ikifura tena nikuwe najua yenyewe hiyo mwaka yote pesa venye inaingi.
Wow. You plan ahead.
Kwa sure venye una plan hivyo hivyo.
Bas sitaki mahali juu nakwambia alikuwa amenionyesha, alikuwa amenipatia hard time. Hadi nilikuwa karibu nijichukie.
Baby Vondo unaweza sema.
Yeye alikuwa anataka ujitume, si ati inamata.
Si ndio? Si unanielewa bebe?
Nimeelewa, lakini sasa hiyo ilinitishia maisha, nikaona yenyewe siku ingine sitawahi jaribu kukosa do.
Sasa unajua ukakosa kujituma na kuacha.
Bora nikaona sitawahi jaribu.
Money is everything. Kanairo babe hatuwezi survive bila do. Hata wewe unajua kila kitu ni pesa. Unajua life ina get harder kila kila day. Like, maisha inakuwa ngumu. So wewe kenye nafaa kumwambia kama mtu wangu ni ajitume, asibakingi tu kwa nyuma, mimi nikienda kutafuta. Tutafute wote, life ikuwe poa, hata si tusiishi tu huku miaka yetu yote.
Ni kweli.
Si ndio?
Hata akipata 10, well, 20 at the end of the day, si unaona kila mtu ametoa yake.
Eh.
So the last challenge ningetaka kujua, nimeona mnapendana, mko na furaha, hii nitakuja classes.
Sana.
Mniambie hiyo cycle 9 years na bado mna smile, mnakaa vizuri, siri ni gani? So Mam Jian, naweza kuuliza leo hii, we just assuming you pate your partner na cheat, unaweza fanya nini?
Kuvumiliana. Okay. My God. Cheat.
We are assuming, si ukweli. We are just assuming.
Hey. Anaweza kuwa amenitoa timing mbaya.
Mimi
Juu ile future yenye nimepanga pamoja na yeye, walai anaweza kuwa tu ameni heartbreak juu mi kitu ya kwanza alikuwa ni my first from the beginning. Hata nikipata mtu hii anajua he's my first, so mi akanicheza tu mi I think tu mi pangu tu mi venye tu mi najua mi naweza isha tu, hata heri tu nijilee mi na mtoto wangu.
siwezi kucheza babe.
Juu siwezi imagine kwenye nimemtoa kwenye tumetoka, ati anaweza ona mwingine zaidi yangu.
Siwezi hata ona mwingine.
Sidhani, sidhani.
Siwezi ona mwingine kama si yeye.
Hata ni nini unakosa? Hiyo rembo yote.
Siwezi umwangalie ni nini ingine nataka hapa.
Ndio hiyo sasa.
Nini ingine nataka?
Siwezi imagine. Of which hajawahi.
Ni kuassume, hatujasema ni ukweli.
Sijawahi.
Guy. My apology, Baba Jian. Leo hii nataka tu assume upate your partner na cheat. Tunaweza fanya nini? We are assuming.
Huyo hawezi ni cheat.
Ah, sijawahi hata. Sijawahi nafikiria.
Huyu hawezi fikiria kuni cheat.
My man, my life, hata yeye anajua.
Cheki, leave alone hata kuthink. Hawezi ni cheat.
Wow, hawezi.
Hawezi ni cheat.
Anajua tumetoka mbali, like for real, tumetoka from scratch hadi hapa tumefika, tumetoka too far.
Hawezi ni cheat.
Yenyewe. Nyinyi ndio mlipatana na the right rib.
Sidhani, siwezi, nampenda.
Ile yako mkashikana hivi.
Ni God, ni God.
Nampenda tu sana.
Sinakwambia hata mimi siwezi fikiria Eva wangu, Mama Jian. Anaitwa Mama Jian ama Eva.
Piga hiyo hesabu.
Niko sijasema ni hivyo. So you guys, vile tu nimewambia, this is a couple show.
Yeah.
Ni tumesema na wazadi 5K and also we are looking for people you can meet brand ambassadors wa channel yetu. Every Wednesday, yes.
Brand ambassadors.
Every Wednesday tutakuwa tunawapea certain episode, mna host, mna advise watu about marriage, mnawapea secret. Umesikia kuna ups and down, but regardless unaongea na mtu wako na vile kwenye mmetoka, kwenye mnaenda, unajua wewe unajua mtu wako vile yako, unavumilia na sivyo ndo umesema. So you guys are the right people we're looking for. So the last thing I
Thank you.
Thank you.
want to know, I want you muonyeshe our viewers that you guys are the right people.
Yeah.
Wenye wanafaa hiyo 5000 na wenye wanafaa tuwaite kwa studio zetu, si ndio?
And how are you going to show them? How are you going to do this?
How you gonna show them that you guys are loyal? Ni we go through your phone. Same
Oh my God.
Our phones.
Okay, unaweza unaweza anza na yangu.
Is it a must? Okay. But is it a must?
Is it a must?
No, like no other loyalty test.
Loyalty test. Loyalty ni hii ya kupata your partner yeye hana mtu anamuita.
Oh, pale kwa message tu anga. Ah, hiyo iko sawa. Iko sawa.
Okay. Ni yangu.
Niiweke pattern. Nzuri.
Okay, ndo ya.
Umesave aje your partner?
Mine.
Mine. Wow, mine. Forever and endeavor.
Wow.
Nimekaa kwa hii area nikijaribu kuona kama nitapata couples. Sija manage. Wengine napata wanakataa ni wa record.
Yaani aje sijaijua about hii TV show yenyu.
Eastern TV.
Ala. Never heard about it.
Tutakuwa tuna watch ndo?
Mtu mna watch. Namwambia mabeshte zenyu wa subscribe. Na mwambie watokee kwa street tupatane na wao.
Sawa.
Sawa.
They never know. Maybe ni wao watajikuachilia hiyo pesa. Kuna kitu nimesahau kuwauliza you guys.
Babe, leo utafika Nyeri?
Tutafika tu. Acha I think
Sina haraka hata si ni vile kwa mpiga hesabu hii unaona hii game ya Kasarani?
Uko na 5K. Si umesikia tunapewa 5K.
Hebu acha tungoje.
Kwanza hiyo mimi ndo naenda nayo mfanyie mtoto shopping.
But unaona hii game ya hizi game zinachezwa Kasarani. Unajua sahii njia imegeuka, mnapitia Kahawa Sukari.
Tunaweza pandia ile stage huko. Ile pande nyingine huko. Tunaweza pandia hapo.
Hiyo pande
Acha wamalize tu, amesema tukae.
Haina maneno.
For young girls, do you have a certain age yenye mtu anafaa kuwa ameolewa? Ya wasichana.
Okay, mi naweza sema mi pangu naweza sema as long as dem amefikisha miaka 23 and above kuolewa unaweza, of which bado maturity haifananangi. Kuna ule mademo mature mapema, unaweza pata demo wa miaka 23 ako matured kuliko hata demo wa 27. So ikikuja ni marriage, it's up to you. Ukifeel uko sawa kuolewa ni sawa. Juu mi pangu mi niliolewa mapema na hata sahii bado nimeolewa, siwezi ongea story ya kuolewa tena. Kuolewa inafaa take time, bado mademu wasikimbiliange kuolewa, of which bado marriage is not a bed of roses.
Mapema ndio best.
Ups and downs ni mingi, lakini mkifeel kwanza financial mko stable, mse anakuoa amsumbuani, ikifika ni story kani mse anakuweka poa, iko tu sawa.
Sawa. Okay, sawa. Ulikuwa unakataa kunipea simu kwa nini?
Mi siwezi kataa.
Nimewaitisha mnaamka zile za no.
Hapana, sasa sina shangaa. Hey, our phones.
Ah, mtu wangu ndo ameuliza kaa ni lazima. Mi sina shida.
Mi nilikuwa nashangaa aya our phones tena. Lakini si ati kuko na problem. Si unaona phone ya mtu wangu ndio hiyo hapo.
So
Me by the way, he knows everything. My pin, my
Wewe nakwambia leave alone thinking that I'm being cheated on. Ah, siwezi fikiria hadi.
Here's your phone. Congratulations. 5K on the way.
Thank you. Ah, thank you.
Ah, baby, yani umeangukia 5K.
Thank you so much.
So it's my turn.
It's your turn.
Okay. Changu kutolea pattern. Babe, uliniangushia simu yangu sasa, unaona ile mambo naanza iko sawa.
Pattern. Yeah, go.
Umemsave aje?
Pattern tu. Ah, nimemsave baby babe, baby mother.
Baby.
Babe, toke hapa na ngiri 10. Toke hapa na ngiri 10.
Iboro nifikishe tu stage ya Nyeri. Ndakam kesho lakini. Nende mtoi. Jua madhe kwa soko niende by 6 naweza kuwa nimefika by the way.
Sasa ukikalia express hapa ni hivyo.
Kati hivyo nawapigia. Wewe kuna mchele hapo kwa sufuria, unaweza enda kula hiyo mchele.
Chukua jioni hakuna spiki.
Unaweza karanga tu tumaragwe tudogo ukule na hiyo mchele. Kuna chai kwa thermos.
Sawa. Kile nasikia kushikisha. Sijui hata hiyo chakula.
Kushikisha tena hapana, ushikishi leo, unashikisha kesho nikikaa.
Hiyo chakula. Ah, sawa.
Ndakupigia usiku nijaribu nisikia tuko kwa hizo majaba.
Ah, sishikishi.
Ushikishi leo. Ushikisha unashikisha kesho nikikam. Nikikam tunashikisha pamoja kama mtu yako hapo. Kwanza tupikie mtu hii kapilau, unajua ametumisi.
Bana.
Alafu sasa tunashikisha baadaye.
Shosho yake huko lakini najua mpelekagi vibaya.
Kwa anakula na analima vizuri, itabidi amezoea.
Unajua, naweza nisaidia na mic kidogo?
Yes. Mike. Okay. Sawa. It's taking so long.
Kidogo tu.
Unaweza excuse kidogo, kuna kitu nataka kukuonyesha.
Oh. Sawa.
Nimesema kama mwanamke kuna vitu zingine ukizipata unaambia mwenzako, si ndio?
Na shida?
So kuna text nimepata hapa. Hi Baba Jian akasema hi to mambo dia, niko fiti sana. Huyo mtu akasema kwani bado hajaenda? Baba Jian akasema,
Babe, masa usichelewe sana.
Wewe hebu nyamaza kwanza.
Baba Jian akasema anaenda but leo hatutakupea amani, hautatulia kwanza venye hicho kibibi chako kimeenda, tutakudinya hadi ushangae.
Kwani kuko na shida?
Baba Jian akasema we kwanza mkiwa wawili mtanimaliza walai. Huyo mtu akasema, Baba Jian akasema hiyo kindogo ndio ya nyumba. Huyo mtu akasema ni sawa but urudi haraka darling. Unaweza
Wewe hizi text za nani?
Ai. Text.
Hizo text ziko hapo, azin hizo text za hi my dear whatever, tutakudinya whatever, sitaki kujua ni za nani.
Ai, babe, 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 this is not mine. So unaona hata namba haijaseviwa.
Babe, saa zile unanipima wazimu.
Hapana.
Haijaseviwa aje na hizi text zimeingia saa hii nakuuliza.
Ai.
So wewe na hao machokora wako huku mtaa mlikuwa mnangojea niende mtaa ndio uwalete, si ndio?
Hapana.
Si ndio hizi text ndio hizi zenye udem amepata. Kwani udem ni fala?
Yaani babe hadi unaniongelesha na sauti kubwa hii.
Hapana, tuko sitaki kujua. Sitaki kujua.
Unaniongelesha kama tena mwizi.
Sitaki kujua, nauliza aje swali moja. Hizi text ni za nani?
Babe, achana huyu mama. Huyu
Wanasema hadi
Si hizi text
we, hii
venye watakudi.
ni zako.
ndio ile mambo ulikuwa unatuletea hapa.
We,
Hapana, acha kuuliza udem kwa sababu si kitu tulikuwa tumepanga. Mimi nauliza tu roho safi. Udem mwenye amekutext hapa ni nani? Na kwani wanasema watakudinya, kwani ni wangapi?
Ah, atanidinya babe aje.
Kwani huambiangi mimi ndio nimekuweka?
We, hizi ndio mambo unafurahi ukiniletea hizi maneno.
Oh, so wanakugozea kwa nyumba yangu. Huyu wanakugozea kwa nyumba yangu.
mi sasa nimefanya nini bro?
Hebu angalia Kenya bibi yangu babe, twende.
Acha mimi. Wanakugoza kwa nyumba yangu, si ndio mbwa hii? Hebu nishikie hapa.
Babe, hapana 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 hapana.
Wanakugoza kwa nyumba yangu, mwende mkadinyania kwa nyumba yangu, si ndio mbwa hii? Eh?
Twende.
Si ndio mbwa?
Acha maibu. Acha maibu babe. Acha maibu. Twende.
Na nilijua tu hao mademu ulikuwa unasema hao ni mademu wako, si ndio?
Acha maibu. Acha maibu. Twende tukaongelelee, twende tukaongelelee home.
Eh? Sasa
Asimwambie ni nani?
Twende tukaongelelee home.
siendi. Sasa hata huo mtu hisi muendei.
Twende tukaongee, acha maibu babe. Twende tukaongelelee home.
Unasikia ati maibu? Tunaenda kwa hao mademu wako.
Ah, we hebu kwanza wewe niondokee wewe.
Ai, achana unamuuliza nini?
Wewe niondokee, wewe ndio unafaa niletee maneno yote wewe.
Unamuuliza? Tuende kwa hao mademu wako.
Nimefanya nini?
Wewe unaniletea maneno yote.
Hapana, tuende kwa hao
Babe, twende
Nimefanya nini?
mademu wako.
tukaongelee kwa nyumba.
Hapana. Bebe, hebu nisaidie hizo simu.
Twende tukaongelee kwa nyumba.
Wacha tuende kwa hao mademu wake.
Wewe unaona ile maneno umeniletea wewe?
Twende kwa hao
Sasa unanirusha kwa nini?
Sasa hebu angalia.
mademu wako. Tunarudi.
Twende, twende.
Twende. Achani kwa nilikuwa naenda.
Twende babe. Twende tu kwa nyumba.
Siendi, siendi.
Twende, twende tu.
Siendi chokorai.
Twende tu.
Uambiangi ulifutwa kazi.
Twende tukaongelee kwa.
Uambiangi mimi ndo nakwanga nimekuweka.
Hapana babe.
Umbwa hii.
Sasa hapana, sasa aje.
Nenda nikakutafutia pesa udinyange machokora.
Aje.
Tunaenda kwa hiyo nyumba.
Twende tukaongelelee maneno.
Hatuendi kuongea.
Twende tukaongelelee maneno babe.
Tunarudi kwa hiyo nyumba.
Twende tukaongelelee maneno.
Turudi umbwa.
Twende tukaongelelee maneno.
Kai! Utaona umbwa hii. Na umetoroka?
Ameenda wapi?
Umetoroka? Umbo utanipata home kasi ya hii malaya. Na kwa malaya yako uende ulale. Unasikia chokora we umbwa. Acha nirudi kwa hiyo nyumba.
Guys, sasa ameenda aje ma'am?
Ati acha tu niende mama.
Naweza kupeleka?
Tutaongea. Eh. Twende.
Director, twende.
Twende.
Ni mbali na hapa.
Si mbali, acha niende nipate hao machokora wanaogojanga mimi nikienda kuhustle Nawapata na bwanangu kwa nyumba. Hao ndio mimi natafutianga. Wacha atoroke, hizi toroka sana.
Ameenda na simu yake?
Ameacha. Wacha niende nipate hao machura huko. Wataniambia, kwani hawaambiangi na kwanga nimemuweka?
Kwani
Love that you show me. I cannot take it for